Kipi ambacho mnyama anacho cha kujifunza kwa hiki ambacho umekiona leo?
Ni usajili tu, ni kuongeza ubora, kwa sababu wenzetu kuna muda wanakuwa wanasajili watu ambao ni bora. Kwa mfano kuna dogo mmoja aliyekuwa amevaa jezi namba 19, wanamuita si Dombia, si nani mfupi. Unaona, ukiangalia yule dogo anaonekana ni mchezaji ambaye ana quality kwa macho tu ya haraka haraka, lakini namna anavyocheza anaonekana sasa ni professional player ambao pengine anaweza kawa wamemtoa sehemu kabisa ambayo ilikuwa ni nje. Ndio kitu nilichokiona.
Kwa namna hiyo unataka kuniambia kwamba kikosi cha mnyama na cha Yanga bado kikosi cha Yanga kina uzito mkubwa mbele ya mnyama.
Ndio maana nikasema kwamba ili tuone utofauti wake tusubiri tarehe 16, kwa sababu vikosi bado. Hata Yanga kuna baadhi amewachezesha kwa muda mfupi, kuna baadhi ambao wamecheza tena kwa yani, tusubiri hiyo tarehe 16 ndio tutabaini kwamba yupi ambaye ana kikosi bora.
Kipi ambacho kimekuvutia kwenye tamasha kwa ujumla?
Maandalizi ya tamasha yalikuwa mazuri, ukianzia burudani, unaona burudani walikuwa wamejipanga.
Tumefunika la juzi.
Mimi nimeburudika. Mimi nimekuja
Limefunika la juzi.
Siwezi nikazungumzia sana utofauti, lakini mimi nimeburudika tu binafsi.